Ni aje mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena napenda kukusogezea issues zilizo trend mtandaoni. Tuko hapa na Mange Kimambi na Professor Jay bana. Mange Kimambi kupitia ukurasa wake kaandika issue kuhusu Professor Jay kwa sababu wadau waliuliza sehemu mbalimbali kwa nini Professor Jay hapelekwi nje, yani kwenda kutibiwa nje bana. Mange Kimambi kaja na kulijibia hili kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema naona kuna watu wanauliza why Professor Jay hapelekwi nje. Will, tatizo ni moja, hana hali ya kusafirishwa, yani hana hali ya kusafirishwa, he is not stable, yani he is not stable, yani hayuko vizuri. Familia yake wanataka sana kumsafirisha nje, ila sasa hali yake ni mbaya kiasi kwamba hawezi kusafirishwa. Unaona, labda akiwa stable atasafirishwa. Gani guy Professor Jay sio yule mnayemjua, yani hata akipona ni mtu ambaye ataanza kujifunza kuongea upya. Yani mtu akipona, yani ataanza kujifunza kuongea upya, maana noni hata siku ambazo akiwa stable kidogo ana kidogo na kuweza kuongea, anaongea kama mtoto mdogo anayejifunza kuongea bana, hata siku akiwa stable, yani akiwa na ile hali ambayo kidogo anajifahamu, anaanza kuongea kama mtoto anajifunza kuongea. Nadhani mnaona kitu kama hicho wana Professor Jay kwamba yuko kwenye hali mbaya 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 sana, lakini inabidi tumwombee Mungu tu. Lakini hizi ni hazijapitishwa na familia. Hii ni kama maoni ya Mange Kimambi, sijajua kama yana ukweli ndani yake au la hasha. Acha tusubirie maneno ya familia, familia itakuja izungumze nini kuhusu hilo. Lakini wadau na wenyewe waliweka komenti. Tunaomba tumuombee sana, tumuombeeni sana ndugu yetu Professor Jay. Lakini kuja tusome komenti. Brother Mose bana alisema yeye, Mungu ni mwema atamponya Jay. Mungu ni mwema atamponya Jay. Mungu atamponya, Mungu atamponya bana, Mungu atamponya. Jamani, hii nalo limekumbusha, hili nalo limekumbusha mwanangu aliugua akaanza upya kama mtoto wa miezi 4 wakati alikuwa anatembea na kukimbia. Mungu amponye. Mwanae huyu aliugua, alikuwa anatembea bana, lakini alivyougua alikuja akaanza upya, yani alikuja kuanza upya kutambaa. Kwa hiyo ni kama vile mmemkumbusha kitu fulani huyu mama. Mungu amponye kwa jina la Yesu, amina. Mungu amponye kwa jina la Yesu. Mungu amsaidie, amina. Mungu atamsaidia kweli. Maombi ya wenye haki hujibiwa. Unaona, ni kweli maombi ya wenye haki hujibiwa. Tuombeni tu tukiwa kwenye haki tutajibiwa, mpendo wetu atapona. Mungu ampiganie, Mwenyezi Mungu ampiganie. Nasikia Get well soon J, tunakuzimia. Get well soon J, tunakuzimia. Jamani, jamani, anaumwa sana. Ndio anaumwa sana. Jamani, anaumwa sana. Huyo alikuwa anauliza, ndio prof anaumwa sana. Mungu amponye jamani, Mungu amponye jamani, amina, atamponya. Yesu akamfunike kwa Yesu akamfunike kwa damu yake upate uponyaji. God is good. Yesu akamfunike kwa damu yake apate uponyaji. God is good. Mungu amsaidie, Mungu kweli atamsaidia. Mungu akamsimamie, Mungu akamsimamie bana. Mungu atamfanyia wepesi, Mungu akamfanyia wepesi. Oho good. Oho God see him. Mungu amtazame. Oho, oh, oho. Hakika akili zetu wanadamu zinapoishia, Mungu ndio anapoanza kufanya kazi. Tunamwomba ajiinue pia kwa Professor Jay. Hakika akili zetu zinapoishia wanadamu, Mwenyezi Mungu ndio anapoanza kufanya kazi. Yani uelewa wako na fahamu zako na fikra zako zinapoishia, Mwenyezi Mungu ndio anaanza kufanya kazi. Tunamwomba ajiinue kwa Professor Jay, tunaomba ajiinue kwa Prof. Unaona, humu ndani tuna madokta pia. Asante sana Doctors Save. Next time tunaomba utuambie connection ulionayo Lukamba baada ya Kutibuliwa kisaikolojia. Je, ata recover? Oro ni oro kuumwa kusikia kwa mwingine. Jamani, Mungu amsaidie profesa asiteseke sana. Mungu amsaidie profesa asiteseke sana, atamsaidia. We Mwenyezi Mungu mjalie afanye afya. Ewe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mjalie afya njema, sifa na utukufu ni kwako e Bwana. Amen. Ewe Mwenyezi Mungu mjalie afya njema we. Naona huyu hapa, msimfunze Mungu kutenda, yani msimfunze Mungu kutenda. Mange Mungu ana miujiza. Mange, msimfunze Mungu kutenda. Mange Mungu ana miujiza yake. Unaweza ukasema hakika yupo na hapo Mungu anamrejesha upya hapo anachongwa. So usimfundishe Mungu kutenda. Mi niliumwa CT scan zangu zote, CT scan zangu zote zilionyesha nikizinduka na kuwa chizi, ila Mungu alifanya nipo hapa, hata type nimetype kwako kubwa, tuendelee kumwombea bash kubwa, tuendelee kumwombea. Ndio kweli wa Tanzania inabidi tuendelee kumwombea mpendwa wetu. Mpendwa wetu anapoingia kwenye matatizo inabidi tushirikiane kwa umoja wetu, kwa nguvu zetu. Maombi wenye haki yote huwa yanajibiwa. Da Mungu huyu, da Mungu huyu, Mungu afanye njia pasipo na njia. Basi waagizwe madaktari wa nje waje na vifaa vyao wamtibu. Basi waagizwe na vifaa na madaktari wa nje na vifaa vyao wamtibu. Mwenyezi Mungu atampa tu rehema na atamponya. Mungu ampe uponyaji wa haraka bana. Mwenyezi Mungu ampe uponyaji wa haraka. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa, Safi Online, endelea kufuatilia makala zetu hizi bana. Haya yalikuwa ni mawazo ya Mange Kimambi, lakini wadau walishusha komenti akiongea, lakini familia haijathibitisha kuwa ni kweli Profesa Jay yupo kwenye hali hiyo. Je, wanataka kweli kumpeleka nje? Inashindikana kwa sababu hizo. Lakini hayo ni mwanzo ya Mange Kimambi kupitia kurasa zake. Mpenzi msikilizaji wetu wa chaneli yetu safi kabisa, tuendelee kumwombea mpendo wetu kwa sababu tunajua anaumwa, lakini tuendelee kumwombea mpendo wetu kwa sababu maombi yenye haki kama inavyosema maandiko matakatifu kuwa huwa yanajibiwa. Mwenyezi Mungu, akili za mwanadamu zinapoishia, Mwenyezi Mungu ndo huja na kufanya kazi yake. Kama huja subscribe channel yetu, tunakuomba usubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu tutakuwa hewani. Safi Online,